Historia. Mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa kubadilishiwa historia. Haijalishi uko mahali gani, uko nafasi ipi, mwezi wa 10 Mungu anaibadilisha historia yako. No matter mabaya unayoyaona, no matter hali unayoiona, mwezi Oktoba ni mwezi ambao Mungu atakubadilisha historia. Historia za wengi mno zitabadilika. Haleluya, zitabadilika na sana, kutoka kwenye mabaya kwenda kwa mema. Yule amekaa asubuhi mpaka jioni hajapata ajira, dakika ya mwisho historia ikabadilika, akaitwa ni mwajiriwa ambaye hakuwa na ajira, historia yake ikabadilika. Jioni saa 12 anarudi akiwa ameshikilia kamkoba kake, kama alikuwa ni mwanamke, anarudi na kamkoba kake. Mwajiriwa anatoka wapi? Anatoka ofisini. Mgeukie jirani yako mwambie historia imebadilika. Anatoka, anaingia nyumbani. Mwajiriwa ametoka wapi? Masaa 10 yupo amekaa, hana ajira. Ndani ya saa 1 historia ikabadilika. Mungu abadilishe historia yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uliyoyasubiri bila kujali uko kwenye hali gani, mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa kubadilishiwa historia. Mungu abadilishe historia ya wamama, ya wababa, ya vijana, maisha ya wengi yachukue historia mpya. Mgeukie jirani yako, mpe high five, mwambie unavyoniona hivi sitaendelea kuwa hivi. Historia yangu is gonna be changed in the name of Jesus. My history is gonna be new. Mgeukie jirani yako, mwambie historia yangu inabadilika. Nilikuwa naogopa kesho yangu, nikijua nakula na kisha nife kama wanaokufa. Kumbe Bwana ameniona, ameniambia sitakufa kama wanaokufa. Kikapu changu, oh come on. Mgeukie jirani yako mwambie come on. Unasikia hayo? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Natamani nikuone ukimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele, kwa sababu mambo hayataendelea kuwa kama yalivyokuwa. God is gonna change your history in the name of Jesus. Historia zitabadilishwa. Hallelujah. Elia anamwambia yule mama, sikiliza, acha kuwaza mambo ya kufa baada ya hapo. Ni kama anamwambia haujafika kwenye point ambayo hauwezi kusaidiwa na Mungu. Hivi simtikise jirani yako, mwambie my neighbor, huu ni mwezi wangu, huu ni mwezi wangu, nitayasimulia matendo yako. Yeah, matendo yako nitayasimulia, matendo yako, matendo yako. Sijui imetoka wapi, lakini kama ipo unganisha humo humo, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kikapu hakitakaukiwa, ulichokitazamia kinakaukiwa. Mgeuke jirani yako mwambie it's not going to be over. Inaanza issue, inaanza. Mtu mmoja sema inaanza. Hebu mtikise jirani yako mwambie this is my beginning. Huu ni mwanzo. Kabla hujamaliza mwaka, yote uliyotamania Mungu anayafanya kuanzia tarehe ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unasafiri mwisho wa mwaka wako ukiwa na baraka na neema ya Mungu inayobadilisha historia, inayobadilisha majira kwa jina la Yesu. Haleluya. Historia iliyokuwa imeandikwa ya mabaya na uliokuwa unaiona mbele yako ya mabaya, Mungu anakwenda kuigeuza. Pale msalabani, yule jamaa mabaya yalikuwa yamemwandama, misumari na mateso, lakini ghafla neema ikaingilia. Alafu historia ilivyobadilika, anamwambia hey my friend, leo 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 hakuna kwenda jehanamu. Leo leo tuko paradiso. Leo leo paradiso. Ukiongelea paradiso unaongelea bustani ya Eden. Ukiongelea bustani ya Eden unaongelea maisha ambayo Yesu anakupa, maisha ya ushindi, maisha ya neema, maisha ya kicheko, maisha ya kupanda na kuvuna, maisha ya neema. Hivi usiseme haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie hivi unanionaje? Mwambie sina ulivyokuwa unaniona, maana historia yangu itabadilika kwa jina la Yesu. Niliyoyaogopa sitayaogopa, kwa sababu historia yangu inakwenda kubadilishwa na Mungu. Ni mwezi wa kubadilishwa historia. Somebody sema amen. Yapo mambo mawili yatakayosababisha historia zetu kubadilika. Kuna mambo mawili yatakayosababisha historia zetu kubadilika.